Bwana, ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Basi nakusihi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utaipata moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, yani notification, kama tu utakuwa umesubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Hivyo na kusihi fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani, habari mpya kila siku. Sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana kuna habari za moto moto huko ndani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kupitia kwa kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kupendekeza majina matatu ambayo watayasajili katika dirisha dogo la usajili la Januari katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni kiungo, mshambuliaji pamoja na beki wa kati pamoja na mshambuliaji namba 9. Klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba bado wameshikilia uamuzi wao wa kuhitaji saini ya Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC, dili hilo ambalo bado Simba wanapushi kuhakikisha kwamba dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15 ndipo litakapofungwa. Inasemekana kwamba Simba wako serious sana kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya kiungo Mzanzibari, Finest of Zanzibar, Faisal Salum ili kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji. Hii ni habari ambayo viongozi wa klabu ya Simba wapo wanapushi kuona wapo serious kabisa, na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji naye pia ametia uzito jambo hilo na kuagiza kamati ya usajili ambayo inahusika na masuala ya kiusajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kukazia uzi swala hilo la Faisal Salum kutua kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Mo Dewji amekubali kuletewa majina ya wachezaji ambao wanahitajika kwa gharama yoyote ile, basi yeye atafanya usajili huo. Na hivyo sasa Simba wapo katika utekelezaji kuhakikisha kwamba wanampa majina Mohamed Mo Dewji ambaye ni bosi wa wakurugenzi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanatua wachezaji ambao wanaonekana ni muhimu katika klabu hiyo, ama yanatua yale majina ambayo kocha Fadlu Davids ameyapendekeza, huku miongoni mwa majina ni Faisal Salum ambaye anapasua vichwa vya mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakimhitaji katika klabu hiyo ya Kariakoo, huku mchezaji mwenyewe akisubiria tu Simba waweze kutua katika klabu yake hiyo ya Azam FC na kwa ajili ya kufanya mazungumzo, huku klabu yake ya Azam FC ipo tayari kumwachia Faisal Salum. Hivyo Simba wapo serious na bosi Mohamed Mo Dewji amekubali ofa ambayo Faisal Salum anahitaji. Hivyo Simba wako serious sana kuhitaji saini ya Faisal Salum katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kauli ya Mohamed Mo Dewji inasema kwamba endapo mchezaji wowote atahitajika na kocha, basi wao wapo tayari, ama Mohamed Mo Dewji yupo tayari kumleta mchezaji huyo. Hivyo Simba wapo katika nafasi nzuri ya kumleta Faisal Salum katika dirisha dogo la usajili la Januari. Mchezaji mwingine ambaye amezua gunzo siku za hivi karibuni, Pacome Zouzoua kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African. Inasemekana kwamba Simba wanaendelea kupushi Ishu ya uwezekano wa kumpata Pacome Zouzoua ambaye amebakisha miezi 6 katika klabu yake ya Dar es Salaam Yanga African kupata uwezekano wa kupata saini yake katika dirisha dogo la Januari, huku pakiwa na upinzani mkubwa wa Al Hilal ya Sudan pamoja na Orlando Pirates pia nao kuhitaji saini hiyo, ila Simba inasemekana wanalifuatilia dili hilo kimya kimya na wako serious kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Pacome Zouzoua ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jeuri ambayo Simba wanaipata ni kupitia kwa Mohamed Mo Dewji ambaye amesema mchezaji yoyote ambaye atahitajika na Simba basi wao wapo tayari kumsajili. Hivyo Simba wanapushi swala la Pacome Zouzoua kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake akiwa amebakisha miezi 6 tu katika klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo ni miongoni mwa majina ambao yapo mezani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ukianzia na Faisal Salum ambaye yeye kwake hapana shida kwa sababu ameshaonyesha nia ya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na yupo tayari, anachosubiria tu ni ofa ya Simba kutua katika viunga vya Azam FC na yeye kuweza kufungua faili moja kwa moja na mazungumzo na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku Azam FC wamekubali kumuuza Faisali katika klabu yoyote ambayo itakuja kuhakikisha kwamba wanatimiza sheria zote za mikataba kwa ajili ya kupata saini ya Faisal Salum. Basi hii ni habari kutoka katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya uwezekano wa Simba kuipata saini ya Faisal Salum katika viunga vya Azam FC, na habari mpya kwa sasa ambao au habari ya mjini kwa sasa ni kwamba Simba anafukuzia uwezekano wa kupata saini ya Pacome Zouzoua ambaye anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young African, huku mkataba wake umesalia miezi 6 tu kutamatika. Hivyo Simba wapo katika kupushi dili hilo, lakini Simba wanapushi dili hilo kwa siri kubwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha mchakato huo. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kati ya Simba na Faisal Salum ama Simba pamoja na Pacome Zouzoua, huku Simba wakaonekana ndiyo chanzo kikubwa cha Pacome Zouzoua kuchelewa kusaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African, huku Simba wakimtega Pacome kwa donge nono na mshahara mnono ili aweze kutua katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanataka walipe kisasi juu ya kuondokewa kwa nyota wake Clatous Chama ambaye alitimia katika viunga vya Dar es Salaam Young African, na kile ambacho kilidaiwa ni kwamba Simba walishindwa dau la Chama, na hivyo sasa Simba wanataka walipe kisasi kwa kuonyesha umwamba wao kwa Pacome Zouzoua, kwa kumuonyesha kwamba nao pia wana fedha kwa kutoa kitita kikubwa kisha kwamba wanampata Pacome Zouzoua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi kama hujasubscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo mawili, basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Kama tu utakuwa na kugusa alama kengele, utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani.